Simba angurumaye.
Amen.
Shetani ni kama simba, lakini Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Ndio.
Ani shetani anafananishwa, sio simba, ni kama simba, ila Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Yes. Ndio. Amen.
Atakapokuja akiunguruma, yeye ni Mungu mwenye kutisha, anaitazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwenye kipindi usipeleke malalamiko kwa Mungu, lazima utaje ukuu wa Mungu, utaje nguvu za Mungu, umtaje Bwana na nguvu zake.
Yes. Amen. Amen.
Mungu wetu anatawala.
Amen.
Mungu wetu anatawala.
Amen.
Yeye ni mkubwa kuliko shida ulionayo.
Ndio.
Yeye ni mkubwa kuliko mateso ulionayo. Yeye ni mkubwa kuliko ugonjwa ulionao.
Amen. Yes.
Lazima ujue kwamba Mungu yeye anaweza kila kitu.
Ndio.
Mungu usimwekee mipaka. Ujue kabisa yeye analiweza.
Yes.
Yeye ni yote katika yote.
Amen.
Endelea kusoma. Kile kiti
Cha enzi na wale wenye uhai wanne
na wenye uhai wanne.
na katikati ya
Zote Mungu ana roho moja.
Yes.
Tunajua wengi Mungu tu ana nafsi tatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Amen.
Lakini Mungu ana roho saba na zimetumwa duniani.
Yes. Amen. Amen.
Yotani roho saba, hadi dunia yote hii zimetumwa roho saba tu, yaani ukamilifu wa Mungu.
Amen.
Na hizo roho zimetoka ndani ya Mungu.
Yes.
So wakaanguka.
Amen. Amen. Kila
Ndio kuombe. Lazima ujue jukumu lako ni la kuomba.
Yes.
Unaomba kwa ajili ya Afrika, unaomba kwa ajili ya baragani, unaomba kwa ajili ya wajane, unaomba kwa ajili ya mayatima, unaomba kwa ajili ya wafungwa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Lazima ujifunze vitu vitatu hivyo wewe mwanadamu.
Amen.
Kuna kipindi utakaopita makaburini tu, uangalie watu waliolala pale makaburini. Unafikiri walikuwa hawana pesa kama wewe? Unafikiri walikuwa hawana elimu kama wewe? Unafikiri walikuwa hawana majumba kama wewe? Unafikiri walikuwa hawajiwezi kama wewe? Nasema hivi, pamoja na pesa zao wamelala pale.
Amen.
Ndio maana mtu akifa wachawi wanaenda makaburini kuchukua ndoto zake.
Yes.
Lazima wakati mwingine unaenda gerezani kuwatazama wafungwa. Yesu anasema nilipokuwa nimefungwa kuja kunitazama.
Amen.
Unajifunza kwamba kumbe ukipata uhuru unakuwa na amani.
Yes.
Ukikosa uhuru unakosa kila kitu.
Amen.
Mara nyingine unatakiwa uende hospitalini kutazama wagonjwa.
Yes.
Yesu anasema nilipokuwa mgonjwa kuja kuniangalia.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unajua unaweza ukasema wewe unaumwa. Nenda hospitalini utaondoka hadi hata bila kutibiwa.
Yes.
Unakuta mtu amevimba kichwa. Unakuta mtu amevimba miguu. Mtu kavimba tumbo. Unakuta mtu yani hivi anaumwa. Kila kitu anafanyia hapo, haja zote.
Yes.
Hana ndugu, hana hela, hana kumsaidia.
Ndio.
Ndugu wote wamekimbia.
Yes. Ndio.
Halo?
Amen.
Hawamthamini tena.
Yes.
Hayuko mtu wa kumhudumia, wamemtelekeza.
Ndio. Yes.
Unadhani ni muovu sana kama wewe?
Hapana.
Lakini kwa nini amepitia hicho? Wengine wapo ili kutufundisha sisi, wengine ni darasa, ni somo.
Ndio.
Jifunze kujifunza, yani jifunze kujifunza kile utapo leo.
Amen.
Ukiona mwingine pale anaharibikiwa, usije ukasema hey, si wewe. Ukiona mwingine ananyolewa za kwako tia nini?
Aje.
Usifurahi juu yangu, wewe adui yangu. Chukua nguo zako, suruali, kata sehemu ya makalio. Atakaye kucheka maisha yake atakuwa hivyo.
Ndio.
Wewe ni vichaa wangapi mwacheka? Umecheka watoto wa mwanamke mwenzako mara ngapi? Hey, alikuwa anajisikia mtoto wake ada kubwa, ameshindwa sasa. Unadhani ni furaha? Kumbuka una watoto.
Yes.
Ukimwona mtu anashuhudia mtoto wangu amefaulu, unakasirika. Wewe
Ndio.
una ushuhuda unashindwa kuutoa. Mungu amekutendea. Hivi unajua wewe leo hii ungekuwa unalipia huo uhai ulionao. Yaani leo ungekuwa unaishi kwamba mimi ninaishi kwa neema. Kwa kuwa naishi kwa neema, Mungu umenipa uzima. Ninakushukuru.
Amen.
Ungekuwa unanungunika?
Amen. Hapana.
Ungekuwa unanungunika?
Hapana.
Huwa anasema tu ikiwa kama wadudu wa udongoni wanamtukuza Bwana, upepo unapovuma unamtukuza Bwana, bahari inapopiga mawimbi yanamtukuza Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Nani simtukuze Bwana?
Yes.
Ndege wa angani wanavyoruka, ile asubuhi tu wakiamka, cha kwanza wanamtukuza Bwana. Wewe ni nani usimtukuze Bwana?
Yes.
Wewe ni nani usimuinue Bwana?
Amen.
Wewe ni nani usimwimbie Bwana?
Amen.
Wewe ni nani?
Amen. Amen.
Rudi kama ulivyokuwa tangu zamani.
Amen.
Jitambue ni nani.
Yes.
Nini kitakutenga na upendo wa Kristo?
Ndio.
Shida.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe ambaye ni mtakatifu, wewe ambaye unajua unalo tumaini la kurithi uzima wa milele, lazima ufike kipindi usimame kwenye zamu yako, usimame kwa zamu yako, usimame.
Two. Two.
Hii karne na kuangalia sana wewe.
Amen.
Usikate tamaa, usiangalie mazingira.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa majeshi, anajua majambazi ya kiroho yapo.
Two. Two.
Mungu wetu ni Mungu wa vita, anajua kuna kupambana.
Amen.
Shetani alipomdanganya mwanamke, alizani amemaliza kazi, hakujua kama ukombozi utatoka kwa mwanamke.
Two. Yes.
Wiki ijayo tunakuwa tuna vijana hapa, ni kongamano la vijana.
Amen. Amen.
Wewe ambaye ni kijana, njoo yako na kitu chako kizuri, njoo.
Choice.
Mwangalie jirani yako kama ni kijana au ni mzee. Uzee mwisho gani? Kijana isafishe njia yake kwa kutii na kilifuata neno lako.
Two. Two. Amen.
Halo.
Amen.
Endelea kusoma hapo. Mambo ni mengi, muda ni mdogo.
Now. Amen.
Alichinjwa moja kwa ajili yako, umenunuliwa.
Two. Amen. Amen. Amen.
Wangapi wanajua ninachokizungumza?
Hallelujah. Hallelujah.
Kama unajua ninachokiongea, mchapie Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Yesu huyo katoka mbinguni na majibu yangu. Yesu huyo katoka mbinguni na majibu yako. Yesu huyo katoka mbinguni na majibu yangu. Ukaonekana sio mtu wa maana, lakini Yesu Kristo akaja kwa ajili yako, akakuchukua, akakubeba, akakufuta machozi. Hii siku leo Mungu akutoe kwenye aibu, ukaonekane kuwa ni wa thamani, ukaonekane kuwa ni wa maana, ukaonekane kuwa ni bora. Leo alikudharau, lakini nasema leo hii wakakupa heshima yako.
Amen. Amen.
Kaa nikwambie kitu.
Two.
Nasema hivi, mashetani wao wanakutendesha dhambi
Two.
mpaka wewe mwenyewe ukijiangalia unajiona ni unanuka dhambi.
Cheers.
Nasema hivi, kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kuzuilika, litatimia tu.
Amen.
Watu wanasema mbeba maono afi. Mimi napindua kidogo, nasema hivi, mbeba maono afi. So wanasema mpaka akiona litimie ndo anakufa. Nasema hata ukiyaona usife. Sio umepata nyumba unatakiwa kukaa, ndio shida zinainuka. Halo.
Amen.
Ukienda kwa mchungaji wako anakuambia imeandikwa utajenga nyumba lakini hautaikaa. We, nimehangaika miaka yote, unajua kujenga wewe? Unajua kujenga, unajua gharama za kujenga wewe?
Ndio. Ndio.
Wewe. Hey, hata wale wanaosema eti kosea kujenga, utamuita fundi arekebishe. Huyo aje kujenga huyo. Unajua gharama za ujengaji wewe? Wakati wa kupendeza, wakati wa kula vinono.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haina haja ya kuwaza. Mimi nimekuja kugonga muhuri pa nisome kitabu cha kutawala wewe.
Amen.
Mimi nasema hivyo. Unaweza kukaa kwenye kamtaa wa juu thamani wako. Ulipoolewa, ulipooa unakuta wa juu thamani wako. Kazini hapo wa juu thamani wako. Shuleni hapo wa juu thamani wako. Kuna sehemu utaenda hadi bila neno lako. Kwa kuwa wewe ni chumvi, yani wewe ni chumvi ya dunia. Yani wewe ni ladha ya dunia.
Cheers. Amen.
Bila neno lako hakuna kikao hapo.
Amen.
Halo?
Amen.
Hebu jishike kifuani hivi.
Cheers.
Sasa mimi ni mtu wa maana.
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 Haujajisikia, sema kwa nguvu.
Mimi ni mtu wa maana.
Haujajielewa, sema kwa nguvu.
Mimi ni mtu wa maana.
Ndio, wewe ni mtu wa maana.
Cheers.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amen.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amen.
Ehe. Nimekuweka hadi yupo utumwani hapo anafanya aisee, yani umetoka kule Mbeya alafu umekuja jiji la Wazaramo. Alafu Mungu anakufanya kuwa mkubwa wao.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Huyu Mungu huyu. Andiko tunakuwa tuelewi. Halo? Halo? Nani hawezi kuniuliza Musa leo anakuwa Mungu kwa Farao?
Kwa Farao. Amen.
Andiko wewe. Zaburi 82 mstari wa 6.
Kitabu cha Zaburi.
Wetu kwa sura ya kwetu. Maanake kama wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, Mungu wetu ni muumbaji. Kwa lazima na wewe utamke kwa kuumba, ujitabirie mazuri. Sio kila siku ukikaa, jamani, ama miguu yangu haya jamani, sijui sura langu hili, sijui baba yangu hajamchagua mama yangu vizuri. Ukikaa na wewe, jamani, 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 jamani. Na shetani alivyo mjinga anakuletea bonge la churusi kwenye usoni hapo. Halo? Jitambue ni nani? Kwa mfano na kwa sura ya Mungu unaishi duniani. Huo ndio uhalisia wako wa mbinguni jamani. Huo ndio uhalisia wako wa mbinguni. Yaani wewe, huo ndio ulikuwa uhalisia wako. Umekuja huku duniani shetani kakuchakaza, alianza na babu yako. Ili baba yako aharibikiwe asikusomeshe wala sikuachie urithi wowote. Yaani nasema hivi, yani wazazi, yani ingetokea watoto wanachagua pa kuzaliwa, kuna wazazi wangekosa watoto. Umesikia? Hivi kaja na kitanda miaka 40. Unakaje na kitanda miaka 40? Godoro tangia kake kakacheza. Mfalme akasema hata nusu ufalme nitakupa. Akaenda kwa mama yake.